Tanzania oye! Uganda oye! Museveni oye! Huu mradi umeshughulikiwa kwa muda mrefu, na mimi napenda kwa dhati kabisa nimpongeze sana Mzee Museveni. Mzee Museveni amefanya mambo yasiyowezekana. Afrika Mashariki tuwe na mafuta. Tulikuwa tukisikia tu mafuta yako Uarabuni, yako wapi? Huyu mzee huyu Museveni ameyatafuta, tena ameyatafuta kwa kutumia baadhi ya wataalamu wa Uganda. Hongera sana Uganda, kwa sababu ni kweli Mzee Museveni, haya mafuta usingeyapata Hoima, sisi tusingepata hizi faida za kulipwa, wala tusingekuwa hapa. Sasa sifahamu wananchi wa Uganda kama wanalifahamu hili, kwa sababu saa nyingine mtu ukifanya mazuri utaambulia matusi. Inawezekana labda unatukanwa, lakini wasamehe. Wewe chapa kazi, unachokifanya kitafunguzwa na kitakumbukwa katika dunia hii. Museveni oye! Hebu tumshangilie kwa nguvu kabisa Mzee Museveni. Watu wangu wa Tanzania wanaweza sasa kufaidika kutokana na juhudi zako mzee, na huu ni upendo mkubwa. Nilipokuja, tulipokutana siku ile Arusha na tulipokutana Uganda, nikakuomba Mzee Museveni, hili bomba usilipitishe kwingine, pitisha tu huku huku. Nchi iliyopigana kwa ajili ya Waganda, tuna damu moja. Ukasema mdogo wangu nalipitisha, na umelipitisha. Asante sana, Mungu akubariki sana. Asante sana. Lakini ukweli kama mnavyojua, mradi umechelewa, lakini ni mradi mkubwa. Miradi mkubwa huwa inachukua hata miaka 20 haijaanza. Na bahati mbaya, wakati mradi huu wanaendelea kujadili katika pande zote mbili, pakatokea corona. Tanzania oye! Mradi wa mafuta oye! Baada ya kusema haya, Mungu mbariki Museveni, Mungu wabariki Waganda, Mungu ibariki nchi ya Uganda kwa kupata mafuta, Mungu bariki ujenzi wa bomba hili, Mungu yabariki mataifa yetu yote mawili, Mungu ibariki jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, na Mungu atubariki wote na ninyi mlioandaa maandalizi haya, na Mungu ibariki pia Tanzania. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, karibu sasa Uzungumze na wananchi hawa. Tunakushukuru sana kwa upendo mkubwa.
Asante, tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Asante sana. Karibuni tuketi.
Mheshimiwa Dr. Magufuli, Rais wa Muungano wa Tanzania, mawaziri kutoka Tanzania na mawaziri kutoka Uganda, na wananchi na viongozi wengine wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wa eneo hili, nawaletea salamu kutoka kwa ndugu zenu Waganda, wanawasalimia sana. Najua anatafuta kula, nitamuombea Mungu na nawaombea wote wanachama wa CCM, nawatakia ushindi. Na wakati tulikuwa tunakuja nilisikia nyimbo nzuri sana kwenye za zamani, nilikuwa nasikia wakati nilikuwa hapa, mbili, kama unaweza kunipatia kwa tape, unampatia balozi, nitashukuru sana. Unachukua nyimbo za zamani nadhani za tano walikuwa wanaziimba wale wenye instruments. What I was saying was that the pipeline was, we are starting with 6.5 billion barrels, but these are in 40% of the Albert area. The other 60% is still. Kasande, would you like to explain this 40%, 60%?
Thank you, Excellency. The 6.5 billion barrels are within 40% of the Albertine Graben, the area with potential for petroleum. We also have found another basin in the northeastern part of Uganda, neighboring Kenya, called the Kadam Basin, where we think we'll find more oil. So therefore, the pipeline that we are putting up, the 60% that we are yet to find, and we believe that we are likely to find more because we have had a success rate of over 88% finding within this 40%. We think we are going to find more in the 60%. Thank you very much, Excellency.
And where is the other 60%? Which are the ones? Which fields?
The others,
The 60%.
there are fields that we have that we have not yet licensed,
Like mentioned, just
like Waraga, like
Waraga is where? Which area? Mention the areas.
the areas in Semliki.
Okay.
We have Lake Edward in the south. We also have areas that we have recovered from where we have licensed Total, like in Butiaba, Your Excellency.
Okay. Kwa hiyo asante sana, namshukuru Rais. Sisi tuko tayari kutengeneza mradi huu.